Hapa karibuni nimemuomba mara tu baada ya kupata nafasi hii, nilishamuomba huko awali na ninyi ni mashahidi. Alipokuja hapa kwetu akasimama hapa Vikindu, nilimuomba juu ya upanuzi wa barabara ya kutoka Kokoto, yani maana yake pale Rangi Tatu Tanita. Sisi watu wa zamani wa maeneo haya tunapaita Tanita. Siku hizi wamelisahau watu wengi jina la Tanita, wanapaita Kokoto, mpaka kuingia ndani ya Mkuranga. Nataka niwaambieni, amenipa kibali cha upanuzi, ameniruhusu nitangaze tenda ya kazi hiyo, na tayari fedha zipo, tunakwenda kuitanua barabara kutoka Rangi Tatu kuja mpaka Kongowe na kuendelea, na wataalamu wangu wako hapa wa TANROADS na TARURA mkoa wa Pwani ili kuondoa msongamano. Rais Samia oye! Anayebisha, anayesema tusianze huko kwanza tuanze kwingine, anyoshe mkono juu hapa. Anayesema Ulega mtoto wetu, kijana wetu, mtumishi wetu, kafanye kazi ya utanuzi wa barabara hiyo kutoka Kokoto kuingia Mkuranga usiku na mchana, anyoshe mikono juu hapa. Mkuranga hoye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimefanya hivi makusudi ili uone namna ambavyo sisi watu wa Mkuranga, sisi watu wa Kibiti, Rufiji na ukanda wote huu wa kusini tunataabika sana na kipande hiki cha barabara kutoka Kokoto kuja mpaka Kongowe, kuja mpaka Mwandege na kuendelea mpaka Vikindu Mkuranga. Maendeleo yetu yanachelewa sana kwa muda tunaotumia katika eneo hili. Mtu anaweza akaondoka Mkamba mapema anaenda Dar es Salaam. Mtu anaweza akaondoka Kisiju mapema anakwenda Dar es Salaam. Mtu anaweza kutoka Shungubweni mapema anakwenda Dar es Salaam. Anaweza kutoka Magawa, Bupu, Panzuo, kokote katika wilaya yetu ya Mkuranga. Akifika Mwandege kuelekea Kongowe kwenda Rangi Tatu, anapoteza hapo sio chini ya muda wa masaa 2 hadi 3. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nataka niwaambieni, Rais Samia amenituma, amenielekeza na akaniambia uomba jambo hilo. Leo kijana wangu Ulega, ninakukabidhi mfupa huo, kamalizane nao wewe mwenyewe sasa. Mkuranga oye! Nani kama Rais Samia? Sasa nataka niwaambieni, mchoro tuliouchora pale Kongowe kutatengenezwa kwa staili hivi yani.